Wakati kocha mkuu wa timu ya taifa Uganda Mlatini almaarufu Micho akihusishwa kuja kurithi mikoba Mtunisia Zidane Nabi katika kikosi cha Dar es Salaam Young African, Mserbia huyo ameanika kila kitu kuhusu tetesi hizo zilizosambaa kwa kasi baada ya kuonekana uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumapili akiwa na viongozi wa klabu hiyo. Micho alikuwa miongoni mwa wageni kutoka nje waliohudhuria dabi ya Simba na Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumapili na kumalizika kwa sare bao 1-1. Shukrani ziwaendea Agustino Okrah aliyotanguliza wekundu Msimbazi dakika 15 na Stephane Aziz Ki aliyesawazishia timu yake sekunde chache kabla ya kuelekea mapumziko. Tetesi za Micho kuandaliwa kuja kuchukua mikoba Nabi inachagizwa na madai ya kukosekana maelewano katika benchi la ufundi la Yanga, ikidaiwa kuwa hawaelewani na msaidizi wake Cedric Kaze. Lakini kubwa ilikuwa ni kushindwa kuipa timu hiyo mafanikio kwenye ligi ya mabingwa Afrika baada ya kutofikia malengo kufuzu hatua ya makundi kwa kutolewa na El Hilal ya Sudani kwa jumla mabao 2-1. Hata hivyo, Micho ambaye amewahi kuinoa Yanga mwaka 2007 na kuipa taji la ligi kuu bara kati timu hiyo ikiwa chini ya mwenyekiti Iman Madega, amekanusha taarifa hizo kuwa njiani kurejea kuinoa klabu hiyo. Kocha huyo ambaye ana rekodi ya kushiriki dabi nne kubwa ikiwemo Kariakoo Dabi yani Simba na Yanga, Omdurman Dabi, El Hilali dhidi ya El Merreikh pamoja na Cairo Dabi, Zamalek dhidi ya El Ahly, bado ana mkataba na timu ya taifa ya pale nchini Uganda. Akizungumza siku ya jana, Micho amesema kilichomleta nchini ni kuangalia mchezo wa dabi ya timu hizo kongwe mbili, Simba na Yanga, ambao ulipigwa Jumapili. Aliendelea kusema kuwa hakuja nchini kwa sababu ya taarifa za kufanya mazungumzo na Yanga, kwani lengo lake lilikuwa ni kushuhudia mchezo huo pamoja na mchezaji wake wa timu ya taifa Khalid Aucho.